Mpendwa, maana Mungu wetu ni Mungu mwenye baraka. Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya hema na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, tunajua hatuko hai kwa sababu ya nguvu zetu Bwana, bali tunajua tuko hai kwa sababu ya neema yako. Maana ni wengi walikuwa wazuri kutushinda sisi, lakini wengine wamekufa na wakazikwa, lakini sisi umetuhifadhi hai Bwana. Tunaendelea kulea watoto, tunaendelea kufanya kazi, tunaendelea na maisha yetu kama kawaida Bwana. Bwana, tunasema ni asante. Asante Baba Mungu, asante kwa upendo wako kwetu, asante kwa neema yako, asante kwa kutukumbuka Bwana katika maisha yetu. Bwana, tunasema ni asante. Asante Bwana Yesu, asante Baba Mungu, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Bwana, tunajiweka mikononi mwako jioni hii njema. Huu mkutano ambao umetuandalia Bwana, Bwana tunaukabidhi mikononi mwako, ili Bwana yeyote ambaye amefika na hata mimi mtumishi wako Bwana, tunakuomba ukashushe utukufu wako mahali hapa Bwana, ili Bwana neno lako likapata kuhubiriwa Bwana, ili Bwana neno lako likapata kuwafikia watu wako, ili Bwana watu wako wasije wakarudi nyumbani jinsi walivyokuja, bali warudi nyumbani wakiwa na kitu cha kuwasaidia katika maisha yao. Maana neno lako ni uzima Baba Mungu, na ulisema ya kwamba vyote vitakwisha, lakini neno lako litasimama leo na hata milele. Na hilo neno ndilo unakwenda kutunenea jioni hii njema. Tunaamini Bwana, hatutarudi nyumbani jinsi tulivyokuja, tutarudi nyumbani tukiwa na nguvu zako Bwana Mungu, maana neno lako ni uhai, neno lako ni nguvu, neno lako linauweza, neno lako linaponya, neno lako linatia nguvu. Bwana, tutakoka hapa tukiwa tumejaa nguvu zako Bwana. Bwana, ninasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Bwana, tunakuomba uwe mgeni wetu wa heshima jioni hii njema, ili Bwana Yesu kapata kutunenea jioni hii njema. Tena Bwana Yesu, wote waliofika na wakabidhi mikononi mwako Bwana. Fungua masikio yao ili wapate kusikia neno lako. Tena uwape moyo wa ufahamu ili wapate kuelewa na chochote utakachowafundisha Bwana, ili wasije wakatoka hapa jinsi walivyokuja. Bwana Yesu, hivi vyombo ninavyovitumia na vikabidhi mikononi mwako jioni hii njema, ili Bwana uguze kila chombo kinachotumika hapa Bwana, ili Bwana kiweze kutumika kwa njia iliyo nzuri, ili Bwana Yesu neno lako likapate kuwafikia watu wako. Bwana, nasema ni asante jioni hii njema. Bwana, tushushie Roho wako Mtakatifu ili akapate kutuongoza Bwana, ili tukapate kile ambacho Bwana umetuandalia jioni hii njema. Bwana, tunasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema mahali popote ulipo, na Mungu akuinue katika kila njia mpendwa. Leo tunakwenda kusikia neno lake Bwana. Mahali popote ulipo, utulie usikilize neno la Mungu mpendwa, maana kuna neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu jioni hii njema. Bwana hajaacha kutunenea, maana anatupenda. Ukisoma ndani ya Biblia, Biblia inasema ya kwamba anajishughulisha sana na maisha ya mwanadamu. Hakuna kitu kinachoshughulisha Mungu kama mwanadamu. Ndio maana Mungu anatuma manabii, Mungu anatuma wahubiri, wanakuja kukuletea neno ili ukapate kujua ni nini ambacho unapaswa kukifanya ili upate kumtukuza Mungu. Na ukishamtukuza Mungu, baraka ipate kushuka. Na ukishapata baraka, maisha yako itapata kusimama vizuri. Kwa hiyo mahali popote ulipo, Mungu akubariki sana tunapokuendelea kusikiliza Injili. Nataka tuingie kwenye kitabu kimoja na kipenda sana mpendwa. Kitabu kimoja na kipenda sana ndani ya Biblia. Kitabu cha Wafilipi. Wafilipi 4 mstari wa 6. Umeusikiliza huo wimbo, umeusikia mpendwa, na ninaamini Mungu atakubariki sana mahali popote ulipo. Wafilipi 4 mstari wa 6. Wafilipi 4 mstari wa 6. Haleluya.
Wafilipi 4 mstari wa 6. Sikiliza huu mstari. Msijisumbue katika neno lolote. Biblia inasema msijisumbue katika neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru Mungu. Sikia vile Biblia inasema, msijisumbue katika neno lolote, bali katika kila neno muombe, msali na mshukuru Mungu. Na ukiishi na hayo matatu, maisha yako itaweza kusimama vizuri mpendwa, na hapo ndipo utaweza kumuona Mungu. Maana unatakiwa ufahamu kitu kimoja mpendwa, hapa duniani haukujileta mpendwa. Hapa duniani Mungu alikuweka na alikuweka kwa sababu. Haukuingia duniani kibahati, hapana. Sio kama wale watu wengine.
Nini?
Hawa watu unajua tunakata nao, hata mimi ni Muislamu.
Sawa.
Wanasema utuwekee hiyo nyimbo za kiade.
Tunahubiri Injili. Ikifika hapo nitawawekea. Sawa, sio saa hii jioni. Sawa. Nimesikia.
Haleluya. Unatakiwa ufahamu ya kwamba hapa duniani haujajiweka. Kuna Mungu aliyekuumba akakuweka hapa duniani. Na katika kuwekwa duniani mpendwa, Mungu alikuweka kwa sababu fulani. Hakukuweka tu, hapana. Wala haukuzaliwa kibahati, hapana. Mungu alikusudia maisha yako. Unatakiwa uelewe hicho kitu mpendwa. God had a purpose for your life. Mungu alikuwa amekuweka hapa kwa sababu kuna mambo fulani alitaka kutoka kwako ili maisha yako yakapata kusimama vizuri. Na hapo ndipo Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Eden, Biblia inasema Mungu alimpa kazi ya kufanya pale kwenye bustani ya Eden. Hakumweka tu, hapana. Mungu amemweka mwanadamu duniani ili apate kumwabudu. Na ukisha mwabudu Mungu, naye Mungu akakushushia baraka. Maana mbingu unayoiona na nchi ambayo umeikanyaga unaifanyia kazi mpendwa, unapata mapato. Hiyo yote imeumbwa na Mungu na Mungu ndiye amekupa. Lakini kama sasa wewe humtambui, wewe ukiamka asubuhi hata kumwambia Mungu asante ni shida. Wewe ukienda kufanya kwenye biashara zako hamkumbuki Bwana aliyekuumba na kukuweka duniani. Wacha nikwambie mpendwa, mwisho utakuja kuangamia. Maana Biblia inasema katika mwanadamu kuna hukumu. Mungu atamhukumu mwanadamu. Usije ukafikiri utafanya mambo yako ati utoke duniani uende hivi hivi. Hapana. Mungu alisema kunayo hukumu. Na ndio maana Mungu anasema kuna kutubu dhambi. Lazima ukae kulingana na neno la Mungu mpendwa, kama unataka maisha mema. Kila maisha ina masharti yake. Na ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, Biblia imekuwekea mwongozo wa maisha ya Mungu anayotaka. Sio uishi vile unapenda. Kuna huwezi kuzaliwa na ukae kwa maisha unayopenda, haiwezekani. Mungu lazima akuongoze ili maisha yako ipate kusimama vizuri. Na kwa sababu watu wengi wamekataa mwongozo wa Mungu, matokeo yake maisha yao ni mabovu. Na ndio maana watu wengi ni kilio tu peke yake. Maisha yao haijawa nzuri tangu wamezaliwa. Wengine wanajuta kwa nini waliletwa duniani na mama zao. Wanalia usiku na mchana. Wengine wanasema heri mama hangenizaa, maana alinizalia nini? Alinileta hapa kufanya nini? Maana huoni faida yoyote ya maisha yako.
Kuna watu wakiulizwa habari ya maisha yao wanasema maisha mabaya, maisha mabovu. Lakini haya yote yamekuja kwa yale umechagua mwenyewe, maana maisha ni yale umechagua mwenyewe. Mungu amekuwekea mbele yako uzima na amekuwekea mbele yako mauti. Mungu amekuwekea kifo na amekuwekea uhai. Uchague kile unachotaka. Ukichagua kifo, ole wako, kama wengi walivyochagua kifo. Maana wakati unapokataa kuongozwa na Mungu katika maisha yako mpendwa, umechagua kifo. Unaanza kuzalia kifo matunda. Maisha yako yanakuwa mabovu. Wengine wakifurahia maisha yao, yako unalia usiku na mchana. Si lazima utumie pesa ili upate kuwa raha, upate kuwa na raha. Nani aliyekuambia Mungu alikuumba utumie pesa ili uwe na raha? Haiwezekani mpendwa. Mungu alikuweka ukiwa umekamilika. Sio lazima ununue raha. Na raha ya kununua ni ya muda, mwisho inakuwa chungu kama paganga mpendwa. Ndio maana watu wengi pesa yao yote ni ya kustarehe. Wanafikiri maisha ni starehe, na starehe yao lazima arudi kwenye mfuko atoe pesa. Akitaka kufurahi lazima arudi kwenye mfuko atoe pesa. Akitaka mwanamke lazima arudi kwenye mfuko atoe pesa. Maana wengi hata wake hawana, na akitaka kufurahia lazima anunue mtu ili afurahie maisha yake. Maisha mabovu ambayo Mungu anayakemea. Anasema lazima ukae sawasawa na mapenzi ya Mungu ili upate kufurahia kama Mungu alivyokupangia maisha yako. Na ndio maana Biblia inasema, hii andiko ambayo nimekusomea mpendwa, Biblia inasema ya kwamba usije ukajisumbua katika neno lolote, bali katika kila neno omba Mungu akuongoze katika kila njia. Na ndio maana Mungu akatushushia neno lake ili tupate kujua namna ya kukaa hapa duniani kwenye maisha yenye baraka. Mungu hakutuumba tulie kwenye maisha haya, hapana. Mungu hakutuumba tufe kwa magonjwa iliyo katika dunia, hapana. Mungu hakutuumba tuumie hapa duniani, hapana. Mungu alituumbia mema, lakini haya mabaya yametoka wapi? Jiulize mpendwa, hii mabaya ilitoka yote wapi? Mwanadamu analia usiku na mchana. Ukimuuliza nini, maisha magumu. Akiwa na mke ukimuuliza nini, ndoa gumu, ina shida na matatizo. Ukimuuliza habari ya kazi iko vipi, anakuambia kazi mbaya. Yaani hakuna kitu kizuri kwa mwanadamu. Na Mungu aliweka haya yote ili tupate kuyafurahia, lakini badala ya kuyafurahia tunapata uchungu kutokana na hivi vitu. Mpendwa, utaishi hiyo maisha mpaka lini? Utaishi maisha ya kutokufurahia maisha yako mpaka lini? Utalia mpaka lini? Lini utacheka mpendwa katika maisha yako? Ndio maana Biblia inasema katika neno lake Mungu, fuata mwongozo wa Mungu na Mungu naye atakubariki na atakuonyesha njia iliyo sawa ili ukapata kufurahia maisha yako. Na ndio maana ukisoma ndani ya Biblia utaona kuna watu walikaa miaka mingi. Kwa nini wakakaa miaka mingi? Wao nafikiri walikuwa wanakula vizuri kutushinda sisi? Hapana. Labda tunaweza tukawa tunakula vizuri kuliko wao. Wacha nikwambie mpendwa, wale walioishi miaka mingi waliishi miaka mingi kwa sababu walitembea pamoja na Mungu. Wacha nikwambie ukweli.
Usije ukaenda kutafuta chakula ukifikiri ati ndio itakufikishia miaka 100. Chakula haiwezi kukupeleka miaka mingi. Lakini ukitembea na Yesu leo, wacha nikwambie mpendwa, utakaa maisha mpaka utosheke. Wacha nikwambie ukweli, na utaweza kuyafurahia maisha yako. Maana Mungu akiwa upande wako, maisha yako lazima iwe mazuri. Maana maisha hailetu uzuri wake na chakula tunayokula. Hapana, ni neema ya Mungu inafanya tuishi. Na ndio maana Mungu anatunenea kila wakati akituambia, kaeni sawa na neno langu na maisha yenu yatapata kuwa mazuri. Lakini watu wengi hawako tayari. Ukiwaletea injili wana shughuli zao nyingi, hawajali. Kitu wanachojali nacho ni pesa. Wanaona kama pesa watakufa nazo, na pesa utakufa utaiacha hapa. Ndio hiyo chakula unayokula utakula, mwisho utaiacha watu wakila. Hivyo vitu umenunua utaachia watu, watakuja kuharibu wewe wakati uko kaburini. Na huku ukihubiriwa injili hutaki, maana uliona vitu ndivyo vya maana, uliona pesa ndiyo ya maana, uliona kutafuta vitu unavyotafuta ndivyo vya maana. Matokeo yake unakufa katika dhambi, unakwenda kuhukumiwa, unaangamia, na huku mali umewaachia watu waharibu. Hakuna ujinga kama huo. Yaani unatafuta mali, Yesu humtaki. Ukihubiriwa neno hutaki, na hii mali utaiacha hapa ikikuliwa na watu. Pesa uliotafuta utaacha hapa ikiliwa na watu. Lakini ukiamua kitu inaweza ikakusaidia, kile kinaweza ikakufanya wewe maisha yako ipate kusimama vizuri, hutaki. Unafikiri utakufa na hiyo pesa utaiacha hapa. Wewe huoni gari ikifanya ajali, wale watu wanakuja kusaidia wale wamepata ajali, kwanza wanaingiaga kwenye mifuko ya hao wamejeruhiwa, wanatoa mapesa kwanza, wanaweka kwenye mifuko yao. Ukifikiri anakuja kukusaidia, kumbe alikuwa anatafuta pesa. Anakuambia utakufaje na pesa? Leta pesa tubaki tukila, wewe nenda zako. Kwa sababu hii ni mali ya dunia na utaiacha hapa. Isikutie shida mpendwa. Pata kitu cha maana ambacho ni neno la Mungu ambalo halitaisha. Hata ukifa Yesu atakushika mkono, atakupeleka kwenye uzima wa milele, hata kuacha hata ukifa. Lakini mali ya dunia itakuacha. Hata mke wako unayempenda, kama una mke, hata hawezi karibia hata kaburi. Anasema wacha huyu aendange, akienda. Wanaume ni wengi hapa mtaani, unaachia wanaume hapa. Na huku ulikuwa unahubiriwa Yesu, unasema sitaki. Kumbe ukifa huna rafiki. Na huku ulimkataa Yesu akuokoe ili ukifa uende kwenye uzima wa milele, na wewe hukutaka. Matokeo yake unakufa, unaacha mali yako ikiliwa na wengine, na hawana apology wakati wanapokula mali yako. Wanakuambia enda, ukiendaga wacha tule. Mpendwa, tafuta kitu cha maana cha kusaidia mpendwa katika maisha yako. Hii mali unayotafuta hapa kwa hali na mali utaiachia wanaume hapa. Huyo mke unayemtunza vizuri, anakula vizuri, ni mrembo, utamwachia mwanaume hapa duniani. Utaenda ukiendaga mpendwa. Kile kitu cha maana ambacho ni wokovu wa Yesu, ungepokea Yesu uokoke, unakataa. Unafikiri kutunza mke na kutunza nyumba ndiyo kitu cha maana. Hiyo yote utaiacha hapa duniani, haina maana yoyote. Kabla hujatengeneza mke, kabla hujatengeneza nyumba, mpokee Yesu kwanza, upate msamaha wa dhambi, uokoke, upate kitu kilicho imara. Hata ukifa itakusaidia kwenye maisha yako ya baadaye. Ndivyo ilivyo. Hii dunia haina rafiki.
Unakuwaga kwenye maisha peke yako. Ukitaka kujua unakuwaga kwenye maisha peke yako, leo kamatwa na polisi, upelekwe hapa kwenye sel, upelekwe mahakamani, uhukumiwe. Hakimu akuje aseme miaka 2 jela. Hawale marafiki zako hakuna mtu atakubali kwenda jela na wewe. Na mlikuwa mnakula, mnakunywa pamoja na wao. Lakini akisikia umesukumwa jela, anakuambia wewe enda ukiedaga, wacha tuendelee na maisha. Hapo ndipo utajua maisha ni yako peke yako, haijashikana na mtu mwingine. Lakini leo hii mnakaa kwenye group, unaona mko sawa, lakini wakati shida inapoingia, hapo ndipo unajua shida ni yako wewe mwenyewe. Ndio maana tengeneza maisha yako. Wacha kuangalia wale wanaokuzunguka, wacha kuangalia wale mnaofanya kazi nao. Tengeneza maisha yako ili Mungu akusaidie, ili akupe msamaha wa dhambi, ili maisha yako ipate baraka. Hivi ilivyo, maisha ni yako peke yako, haijashikana hata na mtoto wako, haijashikana hata na mke, hata mali ulio nayo. Hii ni ya dunia. Maisha ni yako peke yako mpendwa. Hapo ndipo utajua kweli, kumbe mimi nilikuwa peke yangu, sikuwa na mtu. Maana haukuja na mtu duniani na hautatoka na mtu hapa duniani. Ulikuja ukiwa uchi na utarudi ukiwa huna chochote. Kuna mtu anazaliwa na nguo hapa duniani, unazaliwa ukiwa uchi, na sauti ya kwanza unayotoa ni kilio. Hiyo ndiyo sauti ya kwanza mwanadamu anayotoa. Na ukisha kufa, unakufa peke yako na unaacha kila kitu, hakuna kitu unachobeba. Vile vitu vilikuwa ni kufanya usilale, ukifikiria kaploti kako, ukifikiria kale kanyumba kako, ukifikiria yule mtoto wako, ukifikiria yule mke wako, yote itakuishia hapo. Acha nikwambie mpendwa, tengeneza maisha yako mpendwa, ili wakati utakapokufa upate mahali pa kwenda. Maana Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu, utahukumiwa. Unafikiri maisha utaishi hivi hivi, alafu ukifa Mungu anakuachia? Hakuachilii, anakuambia nitakuhukumu. Utaenda kwenye kiti cha hukumu, na atakaye hukumu watu ni huyu nahubiri habari zake, anaitwa Yesu. Yesu ndiye atakaye hukumu watu. Huyu Yesu unaona nikimhubiri hapa, huyu ndiye utampata amekalia kwenye kiti cha judge akihukumu watu. Huyu Yesu nakuhubiria leo, unamkataa, unapiga kona, unampiga chenga, unasema sitaki, mwizi wa mbao, simtabui, simjui. Huyo Yesu huyo ukifa utampata pale kwenye kiti akikuhukumu. Acha nikwambie mpendwa, hutaepuka. Maana wakati utakapokufa huwezi kumwepuka Yesu, huwezi. Maana huyo ndiye hakimu. Biblia inasema anahukumu walio hai na waliokufa. Soma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 10:42 na 43. Uone anahukumu walio hai na waliokufa. Huwezi kumwepuka Yesu. Ndio maana mimi namhubiri kwa nguvu, maana ninajua ni hakimu na ana nguvu na mamlaka na uwezo. Maana sibahatishi mpendwa. Atakaye wahukumu wanadamu wote anaitwa Bwana Yesu. Ndio maana ninakwambia mpendwa, jua uende kwake ili ukapate msamaha wa dhambi, ukazaliwa mara ya pili. Maana akisha kukusamehe dhambi, siku hiyo ukifa atakwambia ulisalimu amri yangu ukatubu dhambi. Haya, njoo upande huu, atakuweka kwenye upande wa kulia. Akwambia enda, kuna mahali ambapo nimekuandalia ukafurahi maisha yako. Lakini ole wako ukiwa na dhambi. Kama ulikuwa unahubiriwa unapiga chenga, unaambiwa tubu dhambi, unasema kwa nini tubu dhambi? Wacha nikwambie mpendwa, utahukumiwa. Na Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu, na Biblia inasema kuna kulia na kusaga meno. Maana ukifa kuna sehemu mbili, Mwanadamu anaweza akaenda. Kuna sehemu ambayo inaitwa mahali pema peponi, mahali ambapo wale watu waliookoka wakatubu dhambi zao wakasamehewa, mahali Yesu anawaweka panaitwa mahali pema peponi. Pia kuna sehemu nyingine ambayo ni ya watu ambao walikataa Mwokozi. Wale wanahubiriwa wanasema I don't have time, kwa nini nitubu? Wanapinga neno la Mungu. Wakifa kuna mahali wanawekwa kwenye mateso. Ukitaka kujua mambo haya, soma ndani ya Biblia mpendwa, kwenye kitabu cha Injili ya Luka 16 mstari wa 19 utapata haya yote. Hii neno sio ya kubahatisha mpendwa. Kuna watu wanasema liliandikwa na mtu. Ni kweli haya maandishi yameandikwa na mtu, kwa sababu sio Mungu aliyechukua kalamu akaandika hapa. Mungu hutumia wanadamu, kama vile ananitumia leo nikuletee Injili. Mungu hutumia wanadamu aliowaumba, maana kila kiumbe ni mali yake Mungu. Hakuna kiumbe kilitoka upande mwingine, viumbe wote walitoka kwa huyo Mungu. Na Mungu ana haki ya kutumia kila mwanadamu, ana haki, maana ni mali yake. Kwani wewe unaweza watu wakakwambia usitumie mali yako uliotafuta mwenyewe? Leo hii ununue ng'ombe uweke kwenye shamba lako, alafu ukienda kukamua maziwa watu wakwambia usikamue maziwa na ni mali yako. Haiwezekani. Mungu wakati anapotumia wanadamu anatumia mali yake mwenyewe. Ukisoma kwenye kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba roho ya mwanadamu ni mali yake Mungu. Roho ya mtoto ni mali yake Mungu. Na Biblia inaendelea inasema roho itendayo dhambi itakufa. Roho ifanyaye nini? Itendayo dhambi. Ndio maana unaona ninahubiri kwa nguvu ili mpate kutubu dhambi, maana roho itendayo dhambi itakufa, upende usipende, maana Mungu aliyeiumba ndiye anasema itakufa. Sasa wewe ni nani umpinge Mungu? Umjibu Mungu umuulize unajuaje? Hizi roho zote za wanadamu Mungu ndiye aliyewapea, na Mungu anasema roho zote ni mali yangu. Wacha nikusomee usikie. Wacha nikusomee mpendwa, usikie, roho zote ni mali ya Mungu. Ezekiel 18, sikiliza mstari wa 4. Ezekiel, hichi ni kitabu cha nabii Ezekiel. Ezekiel alikuwa ni nabii. Unakumbuka yule nabii ambaye alionyeshwa mifupa kwenye bonde, akaulizwa na Mungu, hii mifupa inaweza ikawa hai tena? Akamwambia Mungu, wewe ndiye unajua. Mungu akampa uwezo, akaambiwa tabiria hiyo mifupa. Akaitabiria mifupa, mifupa ikaanza kusogeleana, ikatiwa nyama, mishipa ikaingia, ikawa wanadamu. Wakawa pale wamelala, hawana uzima, hawana uhai. Mungu akawaambia, akamwambia Ezekiel nabii, akamwambia tabiria hiyo mifupa ipate kuwa wazima. Akatabiri, pepo zikatoka kwenye pembe nne za dunia zikawaingia, wakawa wazima tena, wakawa wanadamu. Huyu Ezekiel ndiye alinena maneno haya. Sikiliza huu mstari, sikiliza huu mstari mpendwa. Ezekiel 18 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: tazama, roho zote ni mali yangu. Mungu anasema kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana ni mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Full stop. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Je, unatenda dhambi? Hiyo ndio swali mpendwa, jiulize.
Jiulize kama maisha yako ni safi. Ukiwauliza watu wengine wanakuambia mimi sina dhambi, mimi sijaua mtu. Maana wanafikiria dhambi ni kuua tu. Wengine wanasema mimi sina dhambi, sijaibia mtu. Wanafikiri kuiba ndio dhambi peke yake. Wengine wakuambia wana dhambi, wanakuambia dhambi gani? Na mimi sijachukua mke wa mtu. Wanafikiri kuchukua mke wa mtu ulale naye, hiyo ndio dhambi. Mwingine ukimwambia una dhambi, anakuambia hapana, mimi sijakuwa kwa serikali niwe mfisadi, ati ndio niwe na dhambi. Anafikiri ufisadi peke yake ndio dhambi. Mpendwa, kukaa kinyume na Yesu ni dhambi. Kumkataa Yesu akusamehe dhambi ni dhambi. Wacha nikwambie ukweli. Unahubiriwa leo, unaambiwa uokoke, unakataa, hiyo ni dhambi. Kulewa peke yake, kulewa, hata kulewa ni dhambi. Wacha nikwambie ukweli. Ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, kukaa kinyume na jinsi Mungu anavyotaka inaitwa dhambi. Kama Mungu alitoa agizo, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30, Mungu anasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu dhambi, kwa maana kuna siku ameweka ya kuwahukumu wanadamu wote. Yaani Mungu anaagiza kila mwanadamu atubu dhambi. Yaani Mungu ameagiza na wewe umekwenda kinyume na agizo la Mungu. Mungu anataka watu watubu dhambi na wewe unapinga agizo la Mungu. Matokeo yake itakuwa nini? Utahukumiwa. Maana hapo chini anasema ameweka siku ya kuwahukumu wanadamu wote. Kwa hivyo ni wewe ujiangalie mpendwa, na ujue Mungu sio kama mwanadamu anene uongo. Yeye hashindwi. Yeye hawezi kusema kitu ambacho hawezi kutekeleza. Akisema kitu lazima atatimiza. Kwa hiyo kama alisema atawahukumu wanadamu wote, kuna siku ameweka, jua ya kwamba kuna siku imetengwa kwa ajili ya kuwahukumu wanadamu wote. Na unasikia kwenye kitabu cha Ezekiel 18, Biblia inasema roho itendayo dhambi itakufa. Mpendwa, roho zote ni mali ya Mungu. Roho zote ni mali ya Mungu. Hakuna roho ambayo sio mali ya Mungu. Hakuna roho ilitoka kwa shetani, hamna. Hakuna. Roho zote ni mali ya Mungu. Na roho itendayo dhambi Mungu anasema itakufa, kwa mujibu wa neno katika kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa 4. Matendo ya Mitume 17:30 ameweka siku ya kuwahukumu wanadamu. Mpendwa, utakuwa wapi? Je, ukifa leo utakwenda wapi? Maana unaweza ukafa leo. Hakuna mahali mna mkataba na Mungu ati huwezi ondoka leo. Hakuna. Mungu ndiye amepanga siku yako ya kuondoka, na unaweza ukaondoka mpaka leo. Maana hujui siku wala saa ya kufa kwako, hujui. Mungu ndiye anayejua. Kwa hivyo ni wewe ujipange mapema ili usije ukakutana na hukumu ya Mungu ya kutisha. Maana hujui utakaa hai mpaka lini. Wewe unajua utakaa hai mpaka lini? Wewe unafikiri wale wamekufa walikuwa wabaya kukupita wewe? Wengi walikuwa hata wazuri kukushinda wewe, lakini wamekufa, wamezikwa. Na wewe huoni kama ni kitu cha maana kuwa hai. Hata kumshukuru Mungu unaona ni shida. Hata kumwambia Mungu asante kwa sababu ya siku ya leo, yaani unaona ni mtihani katika maisha yako. Just imagine. Mungu amekupa uzima, Mungu amekupa uhai, unapata kibarua, unapata kitu cha kula.
Na bado kumwambia Mungu asante, yani kwako ni mtihani. Ufikiria mpendwa, ukifa utakwenda wapi? Je, utakwenda kukutana na nani? Wewe hujui utakwenda kukutana na Mungu ambaye hata kumwambia asante inakuwa ni shida. Hujui ukifa leo utakwenda kukutana na Mungu ambaye hata leo kumwambia asante kwa sababu ya maisha yako, yani unaona ni shida. My friend, wewe unajua ukifa utakwenda kukutana na nani? Tubu leo mpendwa, tubu ili maisha yako ipate kuwa mazuri, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu, kwa sababu katika maisha haya usipomtambua Yesu kama Mwokozi, wacha nikwambie mpendwa, utaangamia. Hakuna njia nyingine unaweza ukasamehewa dhambi, hakuna. Njia ni moja peke yake, kwa Yesu. Damu yake pale msalabani ilimwagika hapa duniani, yani pale msalabani, ili ukimwamini upate kuokolewa. Hiyo ndiyo njia peke yake. Yesu ndiye Mwokozi. Hata uchinje mbuzi 100, damu ya mbuzi haiokoi. Hata upande Mount Kenya kule juu kwenye snow, mahali kuna huko juu ni kweupe, unafikiri Mungu anakaaga hapo, hiyo haiwezi kukusamehe dhambi. Hata uende kanisani miaka nenda miaka rudi, jengo la kuabudia, hakuna dini yoyote ina uwezo wa kukuokoa. Hakuna. Usipompata huyu Yesu, utubu dhambi kwake ili akuoshe kwa damu yake, damu ya mwana kondoo ikuoshe uwe safi. Hakuna njia nyingine ya kuondolewa dhambi. Kuna dawa nyingine. Dawa ni damu ya Yesu. Unajua kuna watu wanamkataa Yesu kweli, wanasema kwa nini Yesu tusiende kwa mwingine? Wengine wanaleta ubishi, wanasema hata kabla Yesu hajaja kulikuwa na wazee wetu wa zamani walikuwa wanachinja kondoo, Mungu analeta mpaka mvua. Ndio sawa, alileta mvua, lakini hawezi kukuokoa. Mvua ilishuka sawa, watu wakapata chakula sawa, hawa wazee walikufa, lakini hata wao wanapaswa kuokolewa na Mwokozi anaitwa Yesu. Ndio hata manabii akina Ezekiel, huyu unasikia anasema ati roho itendayo dhambi itakufa. Ezekiel hawezi kuokoa mwanadamu. Hata akina Isaya, wale manabii wakubwa, hawezi kuokoa mwanadamu. Yesu ndiye peke yake. Na ukimkataa huyu Yesu, umekataa maisha ya Mungu na umekataa msamaha wa dhambi, na utakufa na utahukumiwa na utaangamia. Hapa hakuna mjadala. Watu wote duniani wakimkataa, hata abakie mtu mmoja amkubali Yesu, huyo ndiye atakwenda mbinguni. Maana kwa Mungu hakuna hasara. Hata mkatae, abaki mmoja peke yake, Mungu hana hasara. Kutokana na huyo mtu mmoja, Mungu anaweza akafanya taifa la watu. Wewe hukumbuki wakati wa Nuhu? Wakati wa Nuhu watu walikuwa wamejaa dunia nzima. Mungu hakuona shida kuwaangamiza wote, akabakisha familia ya mtu mmoja, alikuwa anaitwa Nuhu. Alibakisha Nuhu na mke wake na vijana wake watatu na wake za vijana wake wote, kwa jumla walikuwa watu 8, na hao ndio wamefanya dunia imejaa hivi ilivyo. Saa hii nafikiri iko 7 billion kutokana na familia ya huyu mtu mmoja, huyu mmoja anaitwa Nuhu. Yaani kwa Mungu hakuna hasara, wewe ndio utakwenda hasara mwenyewe. Kwa hiyo ukikataa kutubu, wewe ndio utaenda hasara, sio Mungu atakwenda hasara. Unaweza ukaangalia ukaona napoteza muda bure, sawa, mimi nitakwenda zangu nikiwa na baraka zake Mungu, lakini wewe utabakia na laana, maana ulikataa. Ndio Wacha nikwambie mpendwa, Yesu anaokoa mpendwa, na hiyo ndio njia peke yake ya kupona. Kuna njia nyingine? Hakuna njia nyingine inaweza ikafanya maisha yako yabadilike vizuri, ya umpende Mungu. Hiyo ndio njia peke yake. Ndio maana leo nimekuletea habari njema mpendwa, ili maisha yako ipate kusimama. Wengine huwa wananiuliza, mhubiri, sasa mimi nikiokoka, hii biashara ninayofanya nitafanya biashara gani nyingine ili nipate pesa? Biashara ni nyingi hapa duniani ambazo zina baraka na zina pesa. Usije ukadanganywa na mwovu shetani ati biashara ni moja peke yake inaweza ikakupa pesa. Hata sisi hatufanyi hiyo yako, lakini tunapata pesa bado na maisha inaendelea. Ndio. Unajua kuna watu wanaona kama biashara ni moja, ati akiokoka atalala njaa. Nani aliyekudanganya mpendwa? Kama watu waliookoka wangekuwa analala njaa, hata mimi ningekuwa ninalala njaa. Okoka, umpe Mungu maisha, akupe biashara yenye baraka ambayo itakuletea maisha mazuri baadaye. Maana Mungu ana uwezo wa kukupa biashara nzuri na kazi nzuri yenye pesa na yenye baraka ambayo hata watoto wako watafurahia na watoto wako watapata baraka. Hata mimi nilifikiria kama wewe, lakini wakati nilipookoka nilijua ya kwamba biashara sio moja. Kuna biashara nyingi sana duniani, tena nzuri na zenye pesa na zenye baraka nyingi mno. Mungu ameziandaa ziko hapa duniani, lakini kwa sababu macho yako imefunikwa na mwovu shetani, unaona biashara moja peke yake ndio inaweza ikakupa pesa. Shetani akikufumba macho, hakuna bali utaona. Utaona tu hapo unapozunguka hapo hapo tu, huwezi kuona mbali. Lakini wakati unapookoka unafunguliwa macho, hapo ndipo unaona dunia kumbe ni kubwa, sio hapo unapokaa kila siku. Maana Mungu anaweza akakupeleka sehemu na ukapata pesa na biashara nzuri na yenye baraka, na ukapata familia na ukafurahia maisha yako kuliko vile unafurahia leo. Acha nikwambie mpendwa, hii dunia ni kubwa na Mungu ndiye aliyeiumba akaweka kila kitu na hajapungukiwa. Wacha nikwambie mpendwa, na kukupa maisha mazuri. Mungu nguvu zake anazo zina nguvu kabisa. Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Kwa hivyo mpendwa, usije ukasema sitaokoka ati kwa sababu biashara ninayofanya ni bovu. Hapana, okoka. Mungu atakutafutia biashara nyingine nzuri na yenye maisha mazuri mpendwa. Na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu aliye hai, na hapo ndipo utaweza kumwona Yesu. Maana wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, ukiangalia katika dunia hii ya leo, maisha ya mwanadamu na watu wengi wanalia usiku na mchana. Wacha nikwambie mpendwa, maisha ya wanadamu yasipomtambua Yesu yataangamia. Kwa hiyo mpendwa, mahali popote ulipo, Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia, ili maisha yako yapate kusimama vizuri. Na ukumbuke ya kwamba hapa duniani ni Mungu amekuweka hapa duniani, haukuja kibahati. Mungu alikusudia maisha yako, ndio maana uko hapa. Usije ukaona ulikuja hapa kibahati, hapana. Ulikuja hapa kwa sababu Mungu aliyapanga maisha yako vizuri, ndio maana akakuingiza hapa duniani ndio upate maisha mema. Kwa hivyo mahali popote ulipo, Mungu akubariki sana, akutendee mema na uyakumbuke haya yote ambayo Mungu anakunenea jioni hii njema. Mungu akubariki sana. Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya wema na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Na kushukuru kwa ajili ya wote ambao Bwana wamesikiliza ujumbe huu, maana unakwenda kuwakomboa wale waliofungwa, wanakwenda kufunguliwa jioni hii njema. Bwana Yesu, una uwezo na una nguvu ya kubadilisha wanadamu wote. Bwana, wazungumzie kila mmoja ambaye amesikia neno hili, ili Bwana maisha yao yakapata kubadilika. Hata wale wanaogopa Bwana Yesu kukupokea kwa sababu ya biashara zao, maana wengi wanaona wakikupokea wataishije, maana wanaogopa Maisha yao ya baadaye. Bwana Yesu atie nguvu, uwafungue macho, uwaonyeshe dunia ni kubwa na una biashara nyingi tena nzuri, na sio kuwapa pesa nzuri ambayo itawasaidia katika maisha yao. Bwana yawaokoe wote, uwape nguvu, uwape uwezo, maisha mema, wakisha kukubali Bwana, ili maisha yao yakapata kuleta baraka, sio katika dunia hii peke yake, bali na yakupe sifa wewe Mungu uliyewaumba na ukawaweka hapa duniani. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini, amen. Haleluya. Mungu akubariki sana. Amen. Barikiwe sana na Mungu. Haleluya. Thank you Jesus. Unajua, kabla sijaokoka mimi niliogopa maisha yangu sana. Nilisema nitaokoka nitaishije? Nitatoa raha wapi? Hiyo ilinitia wasiwasi sana. Yaani niliona raha ni pombe na wanawake. Maana kuna watu ambao mawazo yao yanakuwaga madogo tu. Yaani anaona pombe na wanawake, hiyo ndio raha peke yake. Haoni zaidi ya hapo. Anaona akikataa kwenda huko kwa pombe na wanawake, anaona hawezi kufurahia maisha. Yaani watu wengi wanaona kulewa ndio maisha. Hata mimi nilifikiria hivyo. Hata mimi nilikuwa na maono kama hayo. Lakini kumbe nilikosea, sikujua ya kwamba ndani ya Yesu kuna maisha ambayo ina raha, ina starehe hata kabla haujalewa. Ndio, hatulewi, lakini tunafurahia maisha kila siku kabisa. Yaani siku inafika ni sikukuu, wengine wakitafuta pesa za kwenda kulewa, wewe unatafuta pesa ya kula chakula ushibe. Kuna kitu zaidi. Yaani unafurahia maisha yako kila asubuhi ukiamka unatabasamu. Unafurahia maisha yako. Ni maisha ya ajabu sana. Lakini haya maisha you cannot experience. Huwezi kuexperience hiyo maisha mpaka uingie ndani ya Yesu. Huwezi kuijua ukiwa nje. Hapana. Ukiwa nje ya Yesu huwezi kujua hii maisha. Lakini ukiingia ndani ndio utajua kumbe kwa Yesu kuna maisha. Mimi sikuona kama kwa Yesu kuna maisha. Sikuona. Niliona watu waliookoka wanakuwaga wamezubaa. Yaani hawanaga maisha. Niliona ni wajinga. Tukienda kwenye sherehe hawaendi. Nasema sasa hawa furaha yao ni nini? Kumbe sikujua zile sherehe ninazoita sherehe ndio zinaniletea matatizo. Sikujua. Kumbe unaweza ukafurahi hata kama hujakwenda kwenye sherehe. Mpendwa, ukiingia ndani ya Yesu ndio utagundua haya mambo. Haya mambo huwezi kugundua ukiwa mahali huko. Lazima uingie ndani ya Yesu ndio ugundue haya mambo. Maana kwa Yesu kuna raha tosha, maisha mazuri, Mpaka unafurahia maisha kabisa. Yaani unaona watu unawahurumia. Yaani hebu fikiria mpendwa, unakuwa mgonjwa, unaongea tu, unasema wewe ugonjwa, katika jina la Yesu I command you to live now. Yaani itoke sasa katika jina la Yesu. Yaani ugonjwa unakusikia unatoka. Hebu imagine, fikiria tu. Yaani kumbe ugonjwa unakuwaga na masikio na huna habari. Yaani kichwa kinakuuma, unakiambia hicho kichwa, wewe katika jina la Yesu na kuamuru toka, uchungu uishe, unakwisha. Kumbe ugonjwa una masikio, unasikiaga. Hakuna maisha mazuri kama hayo. Mtoto wako akiwa mgonjwa, unamlazia mkono tu, unasema katika jina la Yesu, ugonjwa ulio ndani yake toka, unatoka. Yaani unakaa maisha ambayo hata magonjwa inakuogopa. Unakaa kwenye maisha mpaka uovu unakuogopa.
Unauliza utakaa wapi? Ndio maana nikawaambia wapendwa, kansa haiwezi shika watu waliokoka kweli. Maana itakaa wapi? Kansa itakaa wapi? Kwa mtu aliyeokoka wapi? Mwili wa nani? Mwili ambao Mungu anakaa amefanya kuwa makao yake, alafu kansa iingie ikae hapo, haiwezekani. Kansa haina sehemu katika watu waliookoka kweli. It has no power. Biblia inasema hakuna silaha inayopangwa kinyume na watu wa Mungu inaweza ikafaulu. Tunaokoka ili tupate nguvu, usije ukaokoka hivi hivi. Biblia inasema test your faith, yaani jaribu kama uko ndani ya imani. Ugonjwa ukija, kemea uone kama utatoka. Hapo ndipo utajaribu ujue kweli ile imani niliyopokea inanisaidia. Maana sisi tunaukulia wokovu. Acha nikwambie, kama vile unakulia kazi yako hiyo, unasema hii kazi ndio ninakula, ndio inanilipia nyumba, ndio inakuliwa na familia yangu. Hivyo ndivyo tulivyo na wokovu wetu. Huo ndio tunakulia wokovu. Hiyo ndio maisha. Kila siku unatembea na Yesu, kila siku unatabiria mwili wako uzima na afya nzuri, unakaa maisha mazuri. Lakini haya yote huwezi kujua, lazima uingie ndani ya Yesu. Lazima mpendwa. Unajua shetani amewadanganya watu wengi, anaona maisha ya dunia amewadanganya wengi mno. Yaani anakuambia huwezi ishi bila magonjwa. Huo ni uongo wa shetani. Unaweza ukaishi hii dunia bila magonjwa. You can live this world without any sickness in your body. It is possible in Jesus' name. Inawezekana ndani ya Yesu mpendwa, usije ukadanganywa na mtu. Inawezekana kabisa kukaa na uzima hapa duniani. Kwa hivyo mpendwa, mpokee Yesu na maisha yako yatapata kuwa mazuri na Mungu atakubariki sana. Haleluya. Amen. Haleluya. Mungu abariki sana, watendee mema na wainue katika kila njia, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Kwa hivyo mahali popote ulipo, Mungu akubariki sana. Kabla hatujaendelea mbele, ukihitaji maombi, tuko hapa kwa ajili ya maombi. Ukiwa mgonjwa, maombi yanafanya kazi. Yesu bado hajapungukiwa na kutenda miujiza, bado anaponya watu, viwete wanatembea, mpendwa, ndani ya Yesu. Ndio, Yesu hajapungukiwa na nguvu. Ndio upate kujua Yesu ni Mungu. Kitu cha pili, ukiwa umefungwa katika neno lolote ama katika jambo lolote, wacha nikwambie mpendwa, Biblia inasema ya kwamba ukiomba na umwamini Yesu utapona. Kwa hivyo ukihitaji maombi, tuko hapa kwa ajili ya hiyo. Jambo la tatu mpendwa, ukihitaji kusimama na kazi ya Mungu, hujafungiwa nje. Biblia inasema tunatoa kwa hiari, kwa kupenda, sio kwa kulazimishwa. Ukijisikia unataka kusimama na kazi ya Mungu, haujafungiwa nje. Kuna chondo kiko hapa mpendwa, unaweza ukaingia ukaweka sadaka yako. Unaweza ukaweka zaka yako hapa ukitaka. Na unaweza pia ukatuma, maana unaweza ukatuma kupitia kwa simu. Na kabla ya kutoa mpendwa, hebu inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya hema na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, sadaka na zaka na michango ya watu wako Bwana nazikabidhi mikononi mwako, ili Bwana Yesu yeyote atakayenyoosha mkono wake ili apate kutoa, Baba Mungu pata kumbariki na kumtendea mema. Na kama vile Baba katika Kristo Yesu ulipoahidi ya kwamba yeyote anayeinua kazi yako naye Bwana utamfungulia madirisha huko juu mbinguni ili baraka zishuke.
Bwana Yesu, wote ambao watanyosha mikono yao watoe sadaka zao, iwe zaka iwe mchango yao, Bwana Yesu pata kuwabariki na uwatendee sawa na ahadi yako. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen. Hallelujah. Ukitaka kutoa sadaka yako, kuna chondo hapa. Taingia kwa miguu yako miwili, weka hapo. Sio kwa lazima, bali ni kwa kupenda. Hapo ndipo utapokea baraka. Ukiona na kulazimishwa, wacha kutoa tu. Mimi silazimishi mtu, usitoe. Mimi sijalala njaa na sitarajii kulala njaa. Mungu amenijalia kutosha. Wakati unaposimama na kazi ya Mungu, wewe ndiye unapokea baraka, sio mimi. Maana Mungu anaona wale watu ambao wamesimama na kazi yake. Mimi tayari baraka yangu tayari, kwa sababu nimeshatumikia Mungu. Unaona? Kwa hiyo kile unachotoa ndio kitakupa baraka. Ukitaka kutuma na simu, tumia hii namba 0723 0723 444 131, 0723 444 131, 0723 444 131. Ukituma na hiyo namba itakuwa imefika na Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo ukiendelea kutoa sadaka, wacha nikuguzie nyimbo kama mbili tatu, na Mungu atawabariki sana, atawatendea mema. Haleluya. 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 Wacha niwaguzie nyimbo kama mbili tatu, alafu tutaendelea mbele.
Natamani kusema na wewe hapo ulipo, shauku yangu nizungumze na wewe kama unanisikia. Oh, natamani kusema na wewe hapo ulipo.
Shuka.
Mungu wazi unaposhindwa kwenye tatizo lako, ili utukufu wake abaki kuwa Mungu. Mungu wazi unaposhindwa kwenye Shida yako, ila utukufu wake kabaki kuwa Mungu. Naposema siwezi, siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako.